Karibu Tuzo Online.
Ubaya
Yanga ndio timu inaweza kushinda misimu yote.
Kasema ubaya ubwela versus Yanga ndio timu.
Ubaya nini?
Nyie hamna kitu.
Subiri kwanza, subiri. Unasemaje ubaya nini?
Wapumbavu.
Sawa, Hakimu, umeonaje ushindani wa Young Africa siku ya leo ikiwa tunatarajia mchezo unaofuata mbele ni dabi ya Kariakoo dhidi yenu Simba hapa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa?
Jana sikuona na nikasema sisi tarehe 8 tunawafunga na ndio kitakachotokea, na leo nimeshuhudia yale yale, watu 22 wamepambana na watu 10, watu wamepewa kadi nyekundu, penalti ya kupewa.
Yale yale kumbe.
Ni bonanza hili. Refa anatoaje kadi nyekundu? Mtu kaumia. I make sense.
Nyinyi jana mlionyesha vikosi vitatu tofauti. Leo wao wameonyesha vikosi viwili hapa.
Vikosi vitatu tofauti na mpira umepigwa, hajapewa mtu kadi nyekundu, mpira umechezeka boli la maana, watu wameshinda kihaki. Sasa hii bonanza wanatoaje kadi nyekundu? Finali.
Wamemwimba Chama, wamemwimba Azizi, Pacome, vipi unaonaje?
Sijaona walichokifanya.
Mtego wa tarehe 8. Kweli?
Sio wametolewa nje.
Azizi hadi kutupia katupia.
Azizi mchezaji bora wa ligi msimu uliopita, of course mchezaji mzuri, hatukatai.
Chama.
Chama zilipendwa. Shamtumia sana yule. Kwani kafanya nini leo? Sikatolewa? Au kafanya nini?
Mazoezi, lakini umemuonaje vile kupasha pasha vyake vile havitishi kweli kwenye ligi?
Leo nilivyomuona nimejidhihirisha kweli kiwango kimeisha. Chama yetu hakuwa vile. Chama yetu haikuwa vile.
Yule atakuwa nani?
Chama analikimbia goli, sijai kuona.
Sio Chama mnamjua nyinyi.
Chama wetu sisi?
Sasa nani yule?
Macha.
Sio kila kosa ni linahitaji kadi. Kwa hiyo kuna muda tu mwamuzi unaweza kuongea na mchezaji ili kusudi mpira uendelee, kwa sababu kama kila kosa lingekuwa ni kadi, basi mwamuzi angekuwa anamaliza wachezaji uwanjani. Kwa hiyo, kwa sababu mechi ilikuwa ni nzuri sana sana, Yanga wanacheza vizuri, wanatengeneza nafasi, Red Arrows nao wanatengeneza nafasi, wanafika vizuri. Nadhani haikupaswa kuwa kadi nyekundu. Unaweza ukaongea tu na mchezaji bwana, moja mbili, alafu kizingatia pia ni tamasha. Nadhani ilikuwa inastahili pengine ingeisha 1-1 au Red Arrows wangeongeza, kwa sababu atakuwa ni shabiki ambaye sina kichaa kusema Yanga ipo kwenye quality nzuri. Kosa moja au gap moja la mchezaji kutokuwa uwanjani, Yanga wanalitumia kutokana na quality yao. Kwa hiyo quality yao ndio imeweza kuamua matokeo mpaka matokeo yameisha hivi. Lakini mimi kwa upande wangu naweza nikaondoka na mwamuzi, japokuwa makosa kwa waamuzi ni sehemu zote duniani. Tunaona hata kwenye nchi zilizoendelea, japokuwa kuna VAR, lakini unaona bado waamuzi imekuwa ni tatizo kubwa.
Wanakuambia kwamba hizi ni rasharasha, mvua yenyewe ni tarehe 8.
Mvua tunaisubiri, hata mwenyewe natamani kuona mvua. Wao wanasema wewe uogopi. Mimi nasema siogopi, ubaya ubwela, ubaya unaendelea. Nimeiona Yanga nadhani ile ile, sihitaji kuizungumzia sana kwa sababu unaona wao wamefanya tu maboresho kidogo. Sisi ndo tuna kazi kubwa kwa sababu tumejenga kikosi kuibomoa timu zaidi ya wachezaji 8, na maana tunaanza kama upya. Hata pia mimi kama shabiki nimeiona timu yangu jana, lakini siwezi nikaipa asilimia 98 wala asilimia 60, naweza nikasema ni 50 kwa sababu tuko tunatengeneza timu. Pia hata kocha anahitaji muda wa kuweza kuijenga ile Simba ambayo mimi binafsi yangu kama shabiki na mchezaji wa mpira ambayo naitaka, kwa sababu nimeiona Simba ya jana, nimeona uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, lakini nadhani tunahitaji muda ili kusudi kuijenga Simba yetu. Ijapokuwa kocha miaka 41, wachezaji ni wadogo wadogo sana. Nimeona ile soka la sharpness zaidi, wachezaji wanakimbia, wanawahi kwenda ukaba, wanarudi kwenye maeneo yao, timu wanaibana, wanaifungua. Nimependa hicho kitu kwa sababu kocha ni mdogo na wachezaji pia wadogo, nadhani wanaongea lugha moja.
Wanasema kwamba kama mnasema wameongeza quality kwenye kikosi cha wafunga 5, unadhani kuelekea mechi yenu ya tarehe 8 itakuwaje?
Siku zote unajua unapopigana na mtu ambaye kidogo ana nguvu, unatakiwa uangalie na wewe mbinu gani za kuweza kuingia. Kwa hiyo pia wao wasije kichwa kichwa wakiamini kwamba hii ndio ile Simba ambao waliifunga 5, hii ndio Simba ambayo walifunga goli 2. Kwa hiyo Simba hii imeimarika na imekuwa tofauti. Pengine pia nadhani ni mind game ambayo kocha alikuwa anaitumia hata zile mechi kuto kuonyeshwa, wasione moja kwa moja udhaifu wa Simba. Ndio maana unaona mechi nyingi za kirafiki ambazo tumecheza nje huko hazikuweza kuonyeshwa kwenye TV. Nadhani tulikuwa kuna vitu ambavyo vinatakiwa viongeze ongeze. Jana tumeanza kuziona silaha zetu kwa mara ya kwanza, hata mwenyewe sikuwahi kuiona Simba yangu. Jana nimeiona kuna vitu ambavyo naona vimeongezeka au nimelizika, lakini bado kwa asilimia 50. Kwa hiyo wasije kichwa kichwa, wasije na matokeo yao. Sisi hapa tumejipanga sana msimu huu. Kwanza kombe la dhani la ngao tunalo sisi na tunahitaji tuendelee kulitetea pia, ndio heshima pekee, kwa sababu ukiangalia Simba imepoteza mvuto, naweza nikasema zaidi ya misimu mitatu sasa hivi hatunalo kombe la NBC. Kwa hiyo mwaka huu nadhani kupitia Simba hii, japokuwa tunaenda huko tunajiungaunga, na imani tunaweza kutetea kombe letu.